Tukaanza sasa kuzunguka kwa kuvunja maagano ambayo yaliyoweza kuifunga dunia. Lakini pia wakati tulipokuwa tumetuliza fahamu baada ya kumaliza maombi ya mchana, wakati nilipokuwa nimetuliza fahamu, niliona mwamba mkubwa, yani jiwe kubwa, na lile jiwe lilikuwa limepasuka kwa juu, lakini ni gumu sana. Na lile jiwe lilikuwa karibu ya njia, lilikuwa usawa wa mlango. Sasa nikawa ninaendelea kulitazama lile jiwe, nikawa nasemaje, hili jiwe lina nini? Nimeendelea kulitathmini kwa muda mrefu, kwa sababu hata muda wote huo, yani nimeona kwa muda mrefu. Nimeona kwa muda mrefu lile jiwe, nikawa nalitathmini hili jiwe ni la nini. Sasa baadaye nikawa nimeshtuka, muda ukawa umeenda. Sasa wakati huo sasa nimeingia kwenye maombi, nilikuwa ninamsihi Mfalme Zumaridi, nikaanza kusema, Mfalme Zumaridi, wakati wa kutembelea dunia, nina imani na kusudi na hili jiwe, naomba utembee na mimi hili jiwe, nahitaji kushuhudia ulikuwa na maana gani kwa kuweza kunionyesha juu ya hili jiwe. Omba wewe nisisikie uchovu wote ndani yangu. Basi tukaendelea kuomba kuvunja maagano ya dunia. Wakati tulipokuwa tukiendelea kuvunja maagano ya dunia, nilijikuta niko sehemu katika ulimwengu wa roho, nikaletewa lile jiwe limepigwa kwa juu lakini limebondeka. Baadaye sauti ya Mfalme Zumaridi ikaniambia hivi, ngoja nikwambie kitu kilichopo mahali hapa. Unajua nini? Unajua mimi Mungu nilikuwa nina makusudi makubwa sana ambayo niliyowakusudia kwenu nyinyi wanadamu ambao mko chini yangu, niliyowakusanya na watu mbalimbali walioko nchi mbalimbali. Basi akawa ameniambia, hem, tazama. Pale pale nilipotazama palifunguka kwenye ule mwamba, niliona nafsi zote za kanisa zima na watu wengi sana juu ya ule mwamba. Nikaambiwa kwamba hakuna mwanadamu aliyekuwa akiishi duniani kwa uhalali, kwani nafsi zenu zote zilikuwa kwenye huu mwamba. Na ndio maana mimi Mungu nimeliona hili, na ndio maana nimeagiza picha zenu nizipeleke katika madhabahu yangu, kwani hakuna sehemu yenye usalama kama sehemu ya madhabahu. Hiyo ndiyo mbingu na hiyo ndiyo dunia ambayo mlitakiwa kuiishi nyinyi katika madhabahu. Kupitia picha zenu ndivyo nafsi zenu nimezivuta na kuziweka katika hekalu langu takatifu, na ninazidi kuzitakasa na kuziondolea maagano yote ya shetani, ili kusudi yaliyo mapenzi yangu mimi Mungu yapate kutimia juu ya maisha ya wanadamu. Si nyinyi tu, ni dunia nzima ambao watu walioko sehemu yoyote, na hata wale watakaonijua mimi kupitia picha hizo zitakazokuwa wakizidi kuleta, ndivyo nitakavyokuwa nikizidi kuwatoa juu ya mwamba huu na kuwaleta sehemu hii. Ndio maana unajikuta wanadamu wengi wanahangaika juu ya maisha yao, hakuna mwanga wote wanaouona, wanaishia kutapeliwa, kwani juu ya mwamba huu ndio mwamba shetani aliyoweza kuutengeneza. Hivyo ndio maana wanadamu hakuna maisha yoyote, hakuna furaha yoyote wanaokuwa wakiaishi kwa kuifurahia hii dunia, kwa kuifurahia hii dunia jinsi walivyokuwa wamefungwa. Na imekuwa ni vigumu sana mimi Mungu wanadamu kuweza kuniamini kwa sababu ya jinsi maagano ambayo walioweza kuyakuta yamekwisha kufungwa na uongo unaoendelea. Hem, tazama jinsi ilivyo. Baada ya hapo nikaanza kuleta vitabu mbalimbali ikiwemo vitabu vya Biblia. Nikaambiwa kwamba hem, tazama hadithi mbalimbali na vile vilivyoandikwa, ikiwemo machifu waliopita kipindi cha nyuma na mambo walioyafanya. Haya ndiyo yametukuzwa na kuaminishwa na watu wengi. Hivyo hata yale matendo nayokuwa ninayatenda mimi Mungu chini ya jua inakuwa ni vigumu kuweza kuyaamini. Hivyo unakuwa unanifananisha na uchawi uliokuwa ukitendeka kipindi cha nyuma kwa sababu ya yale wanadamu walioweza kuyakuta. Basi tukawa tumevunja yale tukaanza kuvunja yale maagano. Nikawa nimeona mashine kubwa zikashuka sasa, zikaanza kutoboa ule mwamba. Zilikuwa zinaunguruma, zikaanza kuchimba kwa kumeng'enya, zinachimba kwa kumeng'enya mpaka kwa umeyeyuka ule mwamba. Picha zote zikawa zimetolewa lile eneo.